Yaani siku zote kuna mafunuo unaweza kupata picha, alafu inakutia moyo kwamba unachokiamini hujakikisia, kuna nguvu kubwa. Kwa Mungu awabariki, na Bwana anapenda sifa, wala hajatuficha kwamba yeye anakaa katikati ya sifa. Haleluya. Asubuhi ya leo kwa ajili ya kutupeleka kwake yeye ambaye ametupa uhai na uzima, naomba tufungue pamoja Zaburi ya 71. Zaburi ya 71. Zaburi ya 71. Tutasoma kwa kupokezana. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Wewe uwe kwangu mwamba na makazi yangu, nitakapokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake muovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiye ulinitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiye kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana ndugu adui zangu wananiambia, nao wanaoniotea roho yangu hushauriana wakisema, Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka, nisaidie. Waaibishwe, watoweshwe adui wa nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zako zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa mzee mwenye mvi. E Mungu, usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako na haki yako. E Mungu, imefika juu sana. Wewe uliyefanya mambo makuu, e Mungu, ni nani kama wewe? Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena. Tokeza pande za nchi. Laiti ungeniongeza ukuu, urejee tena kunifariji moyo, nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako. E Mungu wangu, nitakuimbia wewe kwa kinubi. E Mtakatifu wa Israeli, midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu uliyoikomboa. Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa, kwa maana wameaibishwa, wametayarika wanaonitakia mabaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanadhani kwamba anapoongea hivyo na wao watu wanaomtakia mabaya, watu ambao wanadhani kwamba ni watu ambao ni sio wanadamu. Pendwa katika Bwana, maisha tunayoishi asikudanganye mtu. Ni watu wachache sana kuhesabu ambao wanakutakia heri. Asikudanganye mtu. Sijasema umchukie mtu, lakini kuwa makini. Yesu anasema anawatuma kama nini? Kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mwe makini. Na watuma mnaenda, lakini jueni kwamba kuna mbwa mwitu wanaokula watu. Mkawe makini sana. Tuna vita vigumu, lakini naomba nikwambie vita sio vyetu. Vita ni vya nani? Vya Bwana. Unajua, kwa watu ambao Mungu amewapa neema ya kufanikiwa siku moja, na hata wewe Mungu najua atakufanikisha na zaidi. Unapokuwa katika maisha ya kawaida hakuna vita. Unapoanza kufurahi ndipo vita vinainuka. Unajiuliza kwa nini Mungu ameumba wanadamu hivyo?
Yaani wanadamu wanapenda kuona kila siku uko chini yao, kila siku naomba msaada kwao. Siku wakiona kwamba huwezi kuomba msaada kwao, wanajiuliza kuna nini? Ndipo matatizo yanaanza. Ndio maana katika lugha ya kawaida usipende kuonyesha watu mafanikio yako sana, kwa sababu unainua vita. Mtumishi wa Mungu anasema kuna watu wanasema ngoja tumuone atakapokwenda. Kuna watu wanasubiri, wanakuangalia kila siku unapondeka, wanasema tumemuona, ngoja atakapokwenda. Ngoja, ngoja, we tulia, huyu we mwangalie tu hivyo, haendi mbali, atarudi hapa hapa. Si tunasema sisi ndicho furaha yao. Ndio maana amuomba mambo mawili mtumishi wa Mungu Daudi. La kwanza, Mungu wangu nakuomba, unajua katika yote nimekukimbilia wewe. Asubuhi nakuja kanisani, naomba nisaidie nisiaibike, nisiumbuke. Kwa sababu jamaa wakiamua kunitafuta wananimaliza. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisifanye nini? Aibike, nisaidie. La pili, anasema sasa hivi ni kijana una nguvu, lakini muda sio mrefu, naomba nikwambie uzee unakuja. Muulize babu pale, mwambie akalie. Nguvu ziko chache, anaweza kulima lakini dakika mbili. Oi, muulize bibi. Kwa sababu nguvu zinaisha. Nguvu zinaisha mwisho. Ndio maana wale wazee ambao wanakuja kuoa mabinti wadogo wakati wa miaka 60, 70 huko. Kaulize, Bwana Yesu asifiwe. Wewe usione picha za kwenye mitandao hizo. Sio mepesi. Uzee sio mzuri. Kwa anachokisema la kwanza anasema sasa hivi napoishi Mungu wangu, hivi napokuja kusali, hivi naposoma Biblia, hivi napokuomba, naomba nisiumbuke, nakuomba. La pili, nikiwa mzee, wakati watu wanasema sasa amefika uzee, hana nguvu tena, naomba usiniache. Nikumbuke hata wakati huo, lakini natamka laana, naogopa wafedheshwe, watayarishwe, waaibishwe. Wanaotaka nini? Wananitakia nafsi yangu mabaya. Pigana nao ambao wanapigana nao. Ni maombi ya kinabii. Natamani kwa ufahamu huo ujue kwamba umeenda kwenye mwamba imara. Naongea kila siku na jana niliongea tena, jamani, kama huyu Yesu asingekuwepo sijui nini kingetokea kwangu. Watu wangetutafuna nyama mbichi asubuhi mpaka mchana. Lakini ashukuriwe mwana wa Mungu Yesu. Ametupa neema, ametupa uzima. Leo tunatamka kwa ujasiri, shetani shindwa, kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye ndiye mwamba wetu, kimbilio letu na tumaini letu. Tuimbe pamoja wimbo namba 58 beti ya kwanza na ya pili, kisha tuingie katika kuomba. 58. Tumshukuru Mungu asubuhi ya leo na kumshukuru kwa ajili ya wema wake, huruma zake na fadhili zake asubuhi ya leo. Imara.
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya kibali ulichonipa Bwana Mungu asubuhi ya leo. Usiku mzima wa jana Bwana umelala salama, mkono wako umekuwa pamoja nami, wewe ulali usinzie, unanilinda, unanifunika. Asante sana, nakurudishia heshima, nakurudishia utukufu. Asante kwa ajili ya siku njema leo, siku ya Jumamosi ambayo Bwana nimekuja tena nyumbani mwako kukuabudu wewe. Nashukuru na kusema asante Bwana kwa sababu unanipenda sana. Pendo lako juu langu Bwana haliwezi kuelezeka. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo ninapenda moja kwa moja tuende kwenye somo ambalo la utukufu sana, somo ambalo ni la baraka, na somo ambalo tutakwenda nalo asubuhi ya leo linaitwa Nina Agano na Mungu. Nina agano na Mungu, au agano langu na Mungu. Agano langu na Mungu. Mpendwa katika Bwana, mstari ambao nimekuambia ushike sana na ukumbuke siku zote unapoamua kuja kusali asubuhi, unapoamua kuja kwenye ibada jioni. Ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu wa makubaliano. Huyo ndio Mungu wetu sisi. Anasema ukifanya hivi mimi nitafanya hivi. Mungu hajawahi kuishi na mwanadamu kama mwanadamu wa kawaida. Mungu ni Mungu wa mapatano. Mungu ni Mungu wa mikataba. Na napenda nikukumbushe mistari miwili. Mmoja ambao tutakwenda nao kwenye maombi msimu huu unaitwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18. Kumbukumbu ya Torati 8:18. Anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kumkumbuka maana yake nini? Umeamka asubuhi, umekuja kanisani. Kumkumbuka maana yake nini? Umesoma neno lake. Kumkumbuka maana yake nini? Umekuja kwenye ibada. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kumkumbuka maana yake nini? Kuwahudumia maskini. Anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu upate utajiri. Mambo mawili, mkataba ni mambo mangapi? Wewe unatakiwa kufanya nini? Kumkumbuka Mungu. Alafu yeye anafanya nini? Yeye anafanya nini? Atakupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo ina maana ukiamua kutembea na Mungu ukaanza kumkumbuka Bwana Mungu wako, umeacha usingizi asubuhi, Mungu anachokifanya ni kitu kimoja tu, anakupa nguvu ya kupata utajiri. Sasa unapata wapi nguvu? Nilikwambia nguvu sio ugali. Nguvu ni maono. Nguvu ni kuweza kufunga macho na kuona fursa za maisha. Mungu ni Mungu wa maagano. Agano ni nini? Ni makubaliano kati ya watu wawili, kwamba wewe ukifanya hivi mimi nitafanya hivi, kwamba wewe ukienda huku mimi nitakwenda huku. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26 unatupa picha ya agano la Mungu na wanadamu. Anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kumtumikia Mungu maana yake nini? Kusali. Kumtumikia Mungu maana yake nini? Kusoma neno. Kumtumikia Mungu maana yake nini? Kumhubiri Yesu. Kumtumikia Mungu maana yake nini? Kuja kuomba. Kumtumikia Mungu maana yake nini? Kuja kusali asubuhi. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Anasema naye atakibariki chakula chako. Atabariki nini? Utakaa na njaa. Ila woga wako unaweza kufanya ukae njaa. Anasema atabariki maji yako. Anasema nami nitakuondolea ugonjwa, ugonjwa, ugonjwa katikati yako. Wewe unatakiwa tu kumtumikia Mungu, alafu mengine mwachie yeye. Unaamua tu kusema kwamba mimi katika huduma ni hivi. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, akaniambia unajua sasa nikiangalia kanisa pale tunaweza kuwa tunaingiza milioni moja moja kila wiki. Sasa hebu tuanze biashara.
Sikiliza. Nikamwangalia machoni, nikamwonea huruma, nikasema maskini ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaanza kuangalia watu badala ya kuangalia nani? Mungu. Hawa watu haya, sawa, umewafilisi wote, umewapiga injili, umekuja hapa, sadaka ya kwanza, sadaka ya pili, jimalize, jimuue, jikamue, jitoe, jimilike. Hii dunia hakuna kitu chochote ulichonacho, hata godoro lako kauze, lala chini, kwa sababu Bwana atakupa neema. Alafu unajifungia milango ya baraka, unajifungia milango ya neema. Mwisho wa siku unakosa vyote. Wakati kwa kumtumikia Mungu, naomba nikwambie, sijaanza leo, sijawahi kujuta, sijawahi kulala njaa, sijawahi kutaka kitu kizuri nikakosa. Mungu amekuwa ni mwaminifu kwa watu wake. Nilikwambia maisha nimeanzia chini, wengine nimeanza na vitanda vya kula, mimi nimelala chini. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa siku tatu uli, sio kwamba unafunga njaa, huna hela. Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenitoa huko, akanipa neema. Mungu siwezi kushindwa. Huyu Mungu anaweza, kwa hiyo hawezi kuniambia kitu chochote kingine, kwa sababu ninamjua ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakupa mkate, atakupa maji, atakuondolea magonjwa katikati yako. Anasema na siku za miaka yako. Hilo ndio la msingi. Wengine tulikuwa tushazikwa siku nyingi, lakini huyu Yesu kwa sababu tumeamua kumtumikia, ametuondolea ajali mbele yetu, ametuondolea mauti, magonjwa yalipokuja akakutana na mwamba akayaondoa. Haleluya. Ninatamani ujue namna ya kumtumikia Mungu na ujue kwamba sio hasara, ni faida kubwa kumjua Mungu wa Israeli. Huyu Mungu anatupenda, tuna agano. Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa hiyo maana unapoenda kuongea na Mungu, Baba, mimi nimejitoa kwa ajili ya kuimba, mimi nimejitoa kwa ajili ya kuomba na kuomba nikumbuke. Unaongea na Mungu kama baba, una negotiate naye, unaambia naomba nikumbuke maombi yangu ya asubuhi haya, si kwamba nitakuwa nimechoka, vita vimekuwa vikali, naomba unikumbuke, kumbuka agano lako na mimi, nisaidie. Mungu sio dhalimu, Mungu ni mwaminifu. Kwa leo somo inaitwa nina agano na Mungu mwaka huu. Napenda ushike mstari ufuatao wa msingi sana, kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20. Anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Narudia tena, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yako wewe kuna nguvu, sio itendayo kazi ndani yake, ndani yako kuna nguvu inatenda kazi. Hiyo nguvu inakuwezesha kuyafanya mambo makubwa kuliko unaweza kuwaza wala kufikiri. Anasema kabla hawajaomba naliwasikia, kabla hajasema Baba naliwajibu. Hiyo ndio Mungu ambaye tunamtumikia. Asubuhi ya leo ninatamani unapoenda kwenye maombi mkumbushe Mungu agano lake. Baba, mbona njaa? Baba, mbona naona kama upepo hauelekei? Naomba unisaidie. Ngoja nikwambie, kuongea na Mungu kukumbusha hali yake sio dhambi. Mungu anachochukia unapoenda kwa jirani yako na huyu Mungu mimi sielewi. Mbona anafanya hivi? Mbona mimi naenda kanisani kila siku mambo yanazidi kuwa magumu? Hapo Mungu anakasirika. Anataka uende kwake, mwambie Baba, mimi na wewe tuna agano. Mimi siishi tu kama mtu wa kawaida. Umeniweka chini ya jua kwa makusudi. Unajua Petro siku moja alikuwa amekaa na Bwana Yesu. Kitabu cha Luka 18 mstari wa 28 na 29. Akamwambia, unajua sisi Yesu, msikiliza Bwana. Unajua tumeacha vyote, tulikuwa tunavua samaki, tulikuwa tunakula nyama choma, tulikuwa tunapata hela. Sasa tumekuja kwako kukutumikia, tunapata faida gani? Hivi kuokoka kuna faida gani? Napenda jibu la Yesu. Akawaambia, Mtu yoyote aliyeniamini mimi akaacha mke, akaacha watoto, akaacha familia, akaamua kuacha dunia na dhambi, akaamua kunifuata mimi katika ulimwengu huu tunaoishi, anasema atapata maradufu. Hakusema mara mbili wala tatu, maradufu. Unajua maana maradufu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema na ulimwengu ule ujao uzima wa milele. Ndipo Petro akamuelewa, basi tutakufuata. Mungu sio Mungu wa kawaida. Mungu ni Mungu wa maagano. Tunatembea na Mungu kwa maagano. Baba, ninafanya hivi, naomba ufanye hivi. Ndio maana nilikwambia jana, kama utakumbuka, nikasema mtu Mkristo ambaye haombi, majaribu hayakomi kwake. Na naomba nikwambie wazi, kuna staili ambayo nimekwenda nayo katika msimu wa mfungo, nimejifunza kitu kikubwa sana. Maombi ya usiku wa manane. Adui anakuja pap, nashangaa anasambaratika kama maji. Uchumi unayumba pap, Mungu anafungua mlango mwingine wa kuletea uchumi. Kuna nguvu unapoishi na Mungu wa maagano. Natamani leo unapotembea na Mungu, tembea kwa maagano. Mtu mmoja anaitwa Ezra kwenye Biblia alikuwa anafanya kazi ya Bwana. Mfano, mtu mwingine anaanza kuja kujitoa mpaka asubuhi, akaanza kusafisha kanisa, chukua maji akasafishe. Unatakiwa unapokuwa unasafisha na kumaliza, piga magoti, mwambie Baba, kumbuke kama navyofanya kwa ajili ya kanisa lako, kwa mimi wala sipati chochote, naomba ukanilipe. Usikae kimya, usiwe kimya, kwa sababu ukikaa kimya hakuna kitakachotokea. Baba, nimejitoa kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya kazi yako, naomba uyakumbuke maisha yako. Ezra kila mara alimwambia Mungu, naomba unikumbuke. Kwa katika chochote unachofanya kwa Mungu, usichoke useme mimi nafanya kama mtumwa tu nisiyekuwa na kitu. Hiyo naambia watu, lakini unaponegotiate na Mungu, Baba, muda huu ningeweza kuwa nimelala, muda huu ningeweza kuwa nafanya, lakini nimekuja kukuomba, naomba unikumbuke, ukakumbuke sadaka yangu, ukakumbuke kujitoa kwangu. Naomba nikwambie, mwaka huu unaisha. Inawezekana kama mimi na wewe tuliandika mambo mengi kwenye daftari kwa ajili ya kufanya, wengine mpaka leo hawajaona kitu. Mkumbushe Mungu. Mwezi unaisha kesho, naomba nikufundishe, unapoanza mwezi mpya uwe na malengo. Baba, mwezi huu napoenda kutumia, nitakutumikia asubuhi na jioni, naomba yafuatayo nataka kuyafanya yafanikiwe. Negotiate na Mungu hivyo, alafu yaombee. Naomba nikwambie, utaanza kumwelewa huyu Mungu. Hivi hivi utabaki na imani za watu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, mbona sisi katika kanisa letu tunafanya hivi, mbona nyinyi hamfanyi hivi? Nikamwambia okay, mimi ukinisaidia tu mstari wa Biblia unaokuambia kwa nini kwenye kanisa letu tunafanya hivyo, mimi nitakuelewa na nitaacha kuanzia leo. Si tumefundishwa na mababu. Ala, wewe habari za mababu mimi inanihusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Kafanye, si umefundishwa na babu yako, akufundisha kulamba chini, lamba tu. Lakini nataka uniambie kwenye mstari wa Biblia kwamba nyinyi mnafanya, mbona kwenye Biblia nikataza? Nikwambia nitakuelewa. Mwishoni akaniambia, aisee, nimekuelewa. Kumbe wewe unachotaka kufanya kwenye huduma ni kujenga msingi kulingana na nini? Neno la kuachana na dini. Kwa sababu dini inafundisha mambo mengi ya ajabu. Kuna vitu vinaitwa dini, hapa kuna vitu vinaitwa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dini ni watu wameamua kutengeneza mifumo, lakini kumjua Mungu maana yake ni umeamua kukaa na Biblia ukaielewa. Nikamwambia katika huduma ambayo tunayo hapa, hutakuja kusikia tumefanya jambo ambalo halijaandikwa huko. Na ukigundua hivyo niambie upesi, nitaliacha. Sijaja kutengeneza dini, tumekuja kumjua Mungu, tunamtumikia. Kwa amua kutembea na Mungu, mjue sana huyu Mungu, alafu mengine Mungu atamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, kitabu cha Zaburi sura ya 2, anasema Zaburi sura ya 2 mstari wa 4, anasema yeye aketie mbinguni anacheka. Hivi kumbe Mungu anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawafanyia dhihaka, kwa sababu wale ambao wanajua ndio mwisho wako, naomba nikwambie, ndio kwanza umeanza safari. Wale wanaojua ndio umekwama, naomba nikwambie, wajulishe kwamba ndio kwanza nainuka. Bwana Yesu asifiwe. Waliosema umefika mwisho wa reli, waambie ndio nimepanda treni upya.
Safari inaendelea na najua huyu Mungu atanifikisha salama. Safari hii sio nyepesi, lakini namjua, ninamtumainia, ana uwezo wa kunipigania vita vyote. Kwa leo tunamkumbusha Mungu ahadi zake mwaka huu. Sijajua kama uliandika, lakini nakumbuka mambo ambayo ulikubaliana na Mungu mwaka huu. Huu ni mwezi wa 8 na wiki ijayo tunaanza mwezi wa 9. Ongea na Mungu, mkumbushe ahadi zake, naye ni Mungu mwema sana, atatusaidia. Baba, tusimame. Baba, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema, uaminifu wako ni mpya kila siku juu ya maisha yangu. Nikitafakari njia zako ninashangaa. Nimesoma neno lako Baba, unacheka, naomba na mimi nicheke, saidie na mimi nikawe na furaha, niondolee huzuni, niondolee taabu, saidie nitoe kwenye shida hii, nitoke mahali hapa Bwana, moyo wangu ukafurahie. Laiti ungeniongeza ukuu, nami ningerudi nyumbani mwako kwa moyo wa shukrani, nikapiga kinanda, nikaliabudu jina lako. Baba, kumbuka wema wako juu ya maisha yangu 2025. Baba, kumbuka wema wako juu ya maisha yangu 2025. Nisaidie Bwana, nimalize mwaka kwa kicheko, sio kwa huzuni, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nainua mikono yangu juu na kuomba niungamanishe na watu watakaonisaidia katika jina la Yesu. Niungamanishe Bwana mikono hii Baba, naomba kibali, vunja kila roho ya kimavi, roho ya ujeuri, roho ya kukataliwa, ng'oka katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba uinuke asubuhi ya leo. E Bwana, ukanitetee mwaka huu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, ninatamka kwa upya mwaka 2025 katika tumbo lake ukaachilie baraka zangu, ukaachilie miujiza yangu, ukaachilie mipenyo yangu katika jina la Yesu. Sitakufa mwaka huu, bali nitaishi niutangaze wema wa Bwana. Sitapata matatizo mwaka huu, bali nitapata kibali, nipate ushindi katika siku zangu zote kwa jina la Yesu. E miguu yangu, sikia sauti ya Bwana. E miguu yangu, sikia sauti ya Bwana. Niongoze ukatembee na kwenda kule Mungu alikokusudia mwaka huu 2025 kwa jina la Yesu. Baba, mwaka huu ninakuomba niepushe na roho ya mauti, niepushe na magonjwa katika jina la Yesu, niepushe na kufa kichumi katika jina la Yesu. Baba yangu ninaomba, e Mungu wa mbingu na nchi, ukanibariki kweli kweli. Naomba nimalize mwaka vizuri kwa damu ya Yesu. Baba, nibariki kweli kweli. Wale wanaonilani Baba ukawalani, wale wanaonibariki Baba ukawabariki katika jina la Yesu. Mwaka huu 2025 ninakiri kwamba ile bahari, yale mawimbi Ya maisha hayataniondoa, bali nitakutumikia wewe katika jina la Yesu. Ninakiri kwamba safari zangu zote katika sehemu ya mwaka iliyobaki hazitauzwa, hazitapotea, bali zitanipa faida. Kila ninalolipanga litafanikiwa. Ee Roho Mtakatifu, inuka leo, naomba ukanisaidie, naomba utengeneze upya, ukafanye marekebisho katika eneo lolote la mwili wangu ambapo kuna matatizo. Baba, naomba afya njema, naomba akili njema, naomba maarifa mema katika jina la Yesu. Baba, ninaomba leo ukayatunze maisha yangu, niepushe na magonjwa, niondolee maumivu katika jina la Yesu. Na kumaliza mwaka nimalize kwa ushindi. Baba, nainua mikono, ukumbuke uchumi wangu, niondolee mateso, niondolee shida, nipe kibali mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nayakabidhi maisha yangu, naomba unizunguke kwa ukuta wa moto, mimi na familia yangu. Baba, waangamize maadui, waangamize maadui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Ingia kwenye maombi yako binafsi. Wewe unajua mengine mkataba gani na Mungu mwingine mkumbushe. Ndio Baba nisaidie. 2025 Bwana, naomba neema. Kuwa na maono kwa ajili ya maisha yako, bendera ya Bwana Mwokozi wako. I pray, Lord, for the church. Please, place people to support this work. Pray for your presence to be. Pray for miracle to happen. Raise men and women who support this work to finish. Oh Lord, it was not by might nor by power. It's not by our might, it's by mercy. It's by your mercy. It's by your mercy. By your grace. So pray this place. Lord, mercy, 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 mercy. In the name of Jesus, I pray for you in the name of Jesus. I pray for
Nisaidie katika
May them be complete.
si bure Bwana, nahitaji kukuona wewe mkononi Nibadilishie maisha yangu nibadilishie Bwana, ninahitaji kutembea na wewe Roho Mtakatifu.
Open door. May them be completed. Open door. May them be completed. Holy Spirit, please make them to be completed.
Asante Asante
Make them to be completed. In Jesus' name. I need you, Lord. Help me, Lord. Visit my life again. In the name of Jesus. And to this calling, Lord, I finish. Registration, paying the fees, prayer, and fasting. May your presence go with me. I need your help. I respond. Intervene in this matter. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Tuombe kwa ajili ya kanisa. Mungu awape neema watu pia kwa ajili ya huduma ya Mungu na wao. Tuombe pia nchi yetu. Tuna mambo mengi. Ukisikia yanayoendelea, tunahitaji msaada wa Mungu. Mwambie Baba, tukumbuke. Amani ya taifa hili ukailinde. Tusaidie. Inua sauti yako, ombea kanisa lako. Baba, tunainua kanisa lako mbele yako. Tunaombea washirika wote Bwana. Ee Mungu wa mbingu na nchi, tukumbuke. Tunaomba kwa ajili Baba ya washirika popote waliko Bwana, neema ya kuweza kusimama, neema ya kuweza kusonga mbele. Ukawarehemu Bwana na kuwakumbuka. Utukufu wako na neema yako Bwana isiwashuke. Ukamsaidia kila mmoja. Damu yako Yesu ikanene mema kwa ajili yao. Ukawakumbuke Bwana kwa wema wako, ukawakumbuke Bwana kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaonyesha huruma zako na rehema zako juu ya watu wako. Tunaomba msaada wa kimungu juu yao. E Bwana, e Bwana, e Bwana, kumbuka kanisa lako, kumbuka watoto wako, ukawarehemu Bwana, ukamsaidie kila mmoja.
Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yako katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya amani ya Tanzania. Tunaomba Baba ukatusaidie, ukaliponye taifa hili. Tunaomba Mungu wetu ukawape hekima viongozi kwa ajili ya kuongoza kwa busara. Lakini zaidi Bwana ukasimamishe kanisa lako, ukamtetee mke wako kanisa, amani yake ikarudi. Kila aliyeinuka kinyume cha kanisa, Baba pambana naye, waaibike, wafedheheshwe wanaotakia mabaya jina la Yesu mwanao mpendwa. Tusaidie kama kanisa Bwana, ukalisimamishe kanisa katika mwamba imara, na utukufu wako Yesu ukadhihirike kwetu, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaingia katika siku ya 30 ya maombi yetu. Tumebakiza muda mfupi sana, usiache, usikate tamaa, usiachie uzi. Haleluya. Na siku ya leo somo ambalo litatuongoza linatoka kitabu inaitwa Kuomba Hekima ya Kimungu Maishani, Divine Wisdom, hekima ya kimungu maishani. Mithali 4:7 inasema, Mithali 4:7, hekima ni bora kuliko vitu vyote, kwa hiyo jipe hekima, hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, pata ufahamu. Kwa kama kuna jambo la kutafuta ni hekima. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo hekima yako itawale maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo hekima yako itawale maisha yangu. E Bwana, hekima kutoka juu itawale maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, sababisha mkutano wote ambao unafanyika Baba, ikawa ni neema kwa ajili ya hekima, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya uhai wangu, kwa ajili ya uzima wangu, kwa ajili ya uchumi wangu. Omba hekima Baba, nisiwe mtu ambaye ni ombaomba. Nipe hekima ya kujua nini cha kufanya kuweza kufanikiwa kwenda kwenye utukufu zaidi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, sababisha nikutane na watu sahihi, nipe kampani ya watu wenye hekima, ili Mungu wangu nikaishi kwa ushindi siku zote za uhai wangu katika jina la Yesu. Roho ya hekima ya kimungu shuka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe watukosea, usitutie majaribuni, bali tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, shirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu apate kuwalinda, Mungu awaepushe na mabaya. Amani ya Kristo ikae na mmoja mmoja katika jina la Yesu. Amen. Wale ambao mtakuwa na nafasi, saa 2:30 tutaanza safari ya kwenda kwenye mlima wa maombi, na tutakuwa na maombi kuanzia saa 3